Najua wapendwa katika Kristo, tokea mwaka umeanza kuna maeneo magumu yawezekana umepita, kuna zoruba nyingi yawezekana umepita, lakini katikati ya hizo zoruba sisi wenyewe binafsi hatuwezi kushinda kwa kutegemea akili zetu. Anayetusaidia kushinda ni Yesu Kristo. Sasa nyuma ya ule upepo kulikuwa na nini? Nyuma ya ule upepo haukuwa upepo wa kawaida. Nyuma ya ule upepo kulikuwa na manguvu ya giza ambaye Yesu anapoambia wanafunzi na tuvuke kwenda ng'ambo, kule ng'ambo yuko mtu ambaye anatakiwa kwenda kufunguliwa. Sasa adui anajua kwamba Yesu akifanikiwa kuvuka kwenda ng'ambo ya pili, kuna mtu anakutana na muujiza wake. Kwa hiyo anaachilia ule upepo, ule upepo ukae katikati ya bahari. Lengo ni kuhakikisha Yesu avuki kwenda ng'ambo, Yesu anamalizikia kwenye ile bahari. Adui hakujua aina ya mtu anayepambana. Wapendwa katika Kristo, ukijua kwenye chombo ulichoko ndicho Yesu yupo. Haijalishi mapepo yanataka au hayataki, mizimu inataka au haitaki, hatutafia katikati ya hiyo bahari. Tutavuka kwenda kwenye hatima zetu, tutavuka kwenda kwenye baraka zetu. Washindi wanaonielewa hapa wangempigia Bwana makofi yanaeleweka. Haleluya, haleluya. Unajua tulianza Januari tukaenda Februari, kuna mahali tulifika katikati panapoitwa mwezi wa sita, adui akajua wakivuka hawa wanaenda kwenye baraka zao. Kwa hiyo akaachilia upepo ili kuhakikisha Yesu anamalizikia pale. Chombo tulichopo hapa Kijitonyama ndio Yesu yupo. Hatutashuka mpaka tunafika kwenye hatima yetu. Tutajipiga tindo asubuhi, tutajipiga tindo jioni. Kuzimu anataka hawataki, haijalishi wamejiapisha nini, hautafia katikati ya hiyo bahari, hautafia katikati ya hiyo biashara, hautafia hapo. Tutavuka kwenda 2025 tukiwa tumejichonga, tukiwa tumejipiga tindo. Washindi wanaonielewa